Unaweza kusema pesa sio kila kitu kwenye hii dunia. Unaweza kusema pia mapenzi sio kila kitu kwenye hii dunia, ila nakuhakikishia mapenzi ya pesa au mapenzi na pesa ndio kila kitu kwenye hii dunia. Na katika hili una machaguo mawili tu. Unaweza kutafuta pesa ili upate mapenzi, au unaweza kutafuta mapenzi ili upate pesa. Sijampendea pesa, nimempenda jinsi alivyo, napenda tu mwonekano wake. Mwonekano wake mzuri ambao unatokana na pesa. Mapenzi na pesa huwezi kuvitenganisha ili mambo yaende sawa. Kumbuka, pesa itamnunua mbwa na mapenzi ndio yatakayomfanya mbwa huyo atikise mkia na kupagawa. Nasema hivi, tofauti kati ya mapenzi ya pesa na mapenzi ya bure ni kwamba mapenzi ya bure yana gharama kubwa kuliko mapenzi ya pesa. Nasema hivi, nimesema tafuta pesa ili upate mapenzi au tafuta mapenzi ili upate pesa, ndio utaona utamu wa hii dunia. Kama unaambiwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni mengi kwa mtu anayetoa sadaka, umeshawahi kujiuliza kuhusu mapenzi ya mpenzi wako kwako? Bahati mbaya, kutafuta mapenzi ya kweli na kutafuta pesa vyote sikufundishwa shuleni, ila nilipokuja kujiongeza ndio nikaja kugundua na kukubali kuwa mapenzi bila pesa ni ngumu kumeneji. Mapenzi na pesa ndio kila kitu hapa duniani, japo havina uhusiano moja kwa moja na furaha. Watoto wa mjini wanasema pengine ni sawa, mapenzi ya kweli sio lazima pesa, ila ni bora kulia ukiwa ndani ya Benz kuliko kulia kwenye baiskeli. Mapenzi na pesa, mapenzi ni pesa. Mapenzi bila pesa yanawezekana mwanzoni tu. Mapenzi bila pesa pia yanawezekana kwenye tamthilia tu. Hata kama mapenzi bila pesa yanawezekana, na kwa pia hayawezi kukufikisha popote. Hata kama pesa haiwezi kununua mapenzi, ila inaweza kuyavuta na kuyarahisisha mapenzi, kwa sababu pesa hufanya visivyowezekana kuwezekana. Pesa ndio kilainishi cha mapenzi. Pesa ni muhimu kwenye maisha, mapenzi ni muhimu kwenye maisha, ila mapenzi na pesa ndio maisha. Imeisha.